Akizungumza mjini Webuye, mwanasiasa na kiongozi wa vijana wa kundi la Mulembe Movement Steve Biko amesema swala la kuvibinafsisha viwanda vya sukari linahitaji kushirikishwa kwa wakulima wenyewe ili kuwaridhisha na shughuli hiyo.
Jambo linalonipa wasiwasi ni kuwa hii process haijakuwa transparent. Hii process haijashughulisha public participation. Hii process haijashughulisha wakulima. Mimi kama investor, mimi kama manufacturer wa hii region sijashughulishiwa. Vijana wa huko hawajaambiwa vile mambo ya kazi, mambo ya makao yatakuwa.
Serikali ya awali ilipendekeza ubinafsishwaji wa viwanda vya sukari nchini katika juhudi za kuwasaidia wakulima wa miwa. Haya yanajiri miezi michache baada ya serikali kutupilia mbali madeni ya zaidi ya shilingi bilioni 62 ya awali ya kiwanda cha Nzoia.
Private investors in the sugar belt region ambao wamechangia kuanguka kwa hivi viwanda hatuwataki wakuwe considered.
Biko hata hivyo amemtaka Rais Uhuru Kenyatta kuwahusisha viongozi wote wa eneo la magharibi katika suala nzima la umoja wa Mulembe kabla ya kushirikiana na matapeli wanaodai kuunganisha jamii hiyo bila mafanikio.
Wasideal na kiongozi yoyote kutoka Western Kenya wakiambiwa ati tuko sisi tumekuletea watu wa Western Kenya, tuko nao, tunataka hii. Hapana, sisi watu wa Western Kenya tunataka kazi, tunataka vijana wetu wapate kazi, tunataka wamama wetu watoto wao waende shule, tunataka hospitali zikuwe na dawa. Hawa viongozi wa Western Kenya ni walafi na hawatujali maslahi yetu.
Hii ni baada ya seneta wa Bungoma Moses Wetangula kusisitiza kuwa ataandaa mkutano na wakulima wa miwa katika eneo la Bukembe ili kuangazia maoni yao kuhusiana na ubinafsishwaji wa viwanda hivyo. Wakazi kwa upande wao wakihoji kuwa wapo wanasiasa ambao wanatumia viwanda vya sukari eneo la magharibi kujinufaisha wenyewe pasi na kuwanufaisha wakulima wa miwa.
Walitulaghai Pan Paper. Saa hizi hatuwezi kubali kulaghaiwa Nzoia Sugar Company. Kama serikali imeshindwa kutusaidia, ibebe virako yao iende kwa roho safi, na tuachie wakulima na umma ya Bungoma, sisi wenyewe tujipange na Nzoia yetu.
Kama tunataka kutoa umasikini Bungoma, wacha tuuzie mzungu. Shida mingi kwa sababu gani? Hao watu wenzetu wakipewa kazi wana practice what we call cheap labor.
Kutoka kaunti ya Bungoma nikiarifu ya TV47, mie ni Mike Kaguongo.